Karibu mtazamaji wa Jenafa na kuletea top 10 majiji mazuri zaidi Afrika. Tunaanza na namba 10, Kinshasa, Congo. Unaambiwa ni jiji la kipekee lililoko katika nchi ya Congo, ambapo wakati wengine wakiendelea kupigana na M23 huko Goma, Kinshasa iko cool, inaendelea kuenjoy. Namba 9 isikushangaze ni jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Jiji ambalo limekula miundombinu ya kutosha na kujikuta limeingia kwenye listi ya majiji mazuri zaidi Afrika. Ukitizama miundombinu yake kuanzia barabara, ukija reli, ukija majengo yalivyojengwa na kila kitu, basi utaamini Dar iko kwa namna yake kushika namba 9. Tizama ilivyo. Hata hivyo, Dar haizidi jiji la Nairobi, Kenya ambalo ni namba 8. Nairobi, Kenya, jiji lililojengwa na jiji lililoendelea zaidi nchini Kenya na ndio uchumi wa Kenya uko pale ikisaidiana na Mombasa. Basi Nairobi unajua kwa majengo imekaa vizuri, lakini pia suala zima la miundombinu imekaa sawa. Ijapokuwa Dar es Salaam ndio inakuwa zaidi kimiundombinu, lakini Nairobi mpaka sasa iko juu zaidi. Namba 7 inashikwa na jiji la Addis Ababa, Ethiopia, makao makuu ya Umoja wa Afrika AU Capital. Unaambiwa Ethiopia ndio jiji lililoendelea zaidi katika nchi ya Ethiopia, lakini pia katika African Horn, most advanced city kwenye African Horn, katika ule ukanda wa pembe ya Afrika, basi Ethiopia ndio mwenyewe akiwa na miundombinu na amejengwa haswa haswa. Namba 6 ni jiji la Luanda, Angola. Unaambiwa Angola, nchi iliyoko kusini kabisa mwa Afrika, lakini jiji lake la Luanda ni moja ya majiji yaliyojengwa yakajengeka. Bichi za Angola zimejengwa na zikajengeka kweli kweli, zimewekwa mimea, zimepandwa na kuwekwa kabisa safi kabisa. Unaambiwa namba 5 ni jiji la Lagos nchini Nigeria. Lagos kama unavyojua, Nigeria ikiwa ndio nchi yenye uchumi mkubwa zaidi Afrika, lakini jiji la Lagos lenye watu zaidi Afrika, basi jiji lenye wakazi milioni 12 hili limejengwa likakubali, lina mpaka barabara za juu, flyovers za kutosha, lakini pia miundombinu yake inaridhisha. Namba 4 ni jiji la Tunis, kaskazini mwa Afrika. Jiji hili lililo katika nchi ya Tunisia limejengwa vizuri, ukiachana tu na architecture za zamani, yani old architecture ambazo zimejengwa tangu miaka hiyo, lakini pia modern architecture nayo imekaa vizuri. Barabara zake zimejengwa zikiwa na maua zimepangwa, ukilitizama kwa juu aerial view ni impressive. Namba 3 ni Cairo, Misri. Unaambiwa jiji la Cairo ambalo kwa kusini mwa, I mean, kwa kaskazini mwa Afrika ndiyo top, yani ni jiji limekaa vizuri, jiji la Kiarabu hili ambalo lina miundombinu ya kutosha. Mto Nile ukiwa umepasua kati kati ya jiji unalifanya mandhari ya jiji kupendeza zaidi. Jiji linautegemea mto Nile kwa maisha yake. Namba 2, Johannesburg, Afrika ya Kusini. Jiji ambalo kwa uhalisia ndio jiji kubwa na lenye watu katika nchi ya Afrika ya Kusini. Jiji lililoendelea zaidi, lakini kiuchumi kwa Afrika ndio limefunga kazi, jiji lenye uchumi zaidi katika bara la Afrika. Hapa hata Johannesburg, hata Lagos ikasome, hata Cairo ikasome linapokuja suala la uchumi. Jiji lina mabilionea wa kutosha, jiji limejengwa likajengeka. Mto unapasua katikati ya jiji na kulifanya kupendeza zaidi. Lakini namba 1 inafunga kazi ni Cape Town, Afrika ya Kusini. Unaambiwa unapoongelea jiji lenye mandhari na mvuto, Cape Town acha kabisa. Ni part of Europe found in Africa, sehemu fulani ya Ulaya ambayo inapatikana Afrika, au part of Asia found in Africa, sehemu fulani ya Asia inayopatikana Afrika. Bichi zake ni amazing na kwa ukweli zinavutia, lakini ukifika Cape Town hutatambua kama uko Afrika tena, utadhani uko nje, kumbe uko Afrika. Hebu tuambie kwa mtazamo wako unasemaje? Je, lipi kwako ndio saizi zaidi, na hasa kuhusu Nairobi na Dar es Salaam, which is the best? Tuambie. Lakini pia katika hii top 10 unaamini nani mkali? Like, subscribe then comment, na utufuatilie kupitia www.jenafa.com na Jenafa Media kwenye social media.